Hii ndio Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ya nchi ya Ufaransa, ambapo ndani yake tumepewa maelezo ya namna Ufaransa inavyohusiana na mataifa mengine hususan kwa nchi za Afrika kama Tanzania.
Debate is the opposition saying to the government, you should have been more prepared,
Katika maelezo yake, Gaël Vincierre amesema kuzuia kwa safari za ndege kati ya nchi yake na nchi za Afrika Magharibi zilizoathirika na ugonjwa wa Ebola kutarudisha nyuma juhudi za nchi hiyo za kupata tiba ya ugonjwa huo. Gael amesema kuwa nchi yake inafanya utafiti wa kupata dawa ya kutibu ugonjwa wa Ebola ambayo katika hatua za majaribio imeweza kumtibu nesi aliyeathirika na virusi vya Ebola alipokuwa Sierra Leone akitoa huduma za matibabu.
or ISIS or whatever, et cetera, et cetera, and so on and so forth. And if anybody would able to forget about that, then we have unfortunately French people get killed by this.
Ameongeza kuwa sera ya nje ya Ufaransa kwa sasa ni kuimarisha mahusiano na nchi zisizozungumza lugha ya Kifaransa kama Tanzania, yaani Anglophone, ambapo propaganda hiyo inaenezwa kwa njia ya vituo vyake vya redio na televisheni na majumba ya kumbukumbu ya vitu vya kale vilivyopo mjini Paris. Kumbukumbu zote zinazokusanywa duniani zinaletwa hapa katika Louvre Museum, ambapo George anatueleza kwamba kitu gani kipo ndani. Mr. George, can you tell us what's inside here Louvre Museum?
The Louvre has about 35,000 objects. They go from antiquity, ancient times, like about 2,000-3,000 before Jesus Christ, with Egyptian art, Mesopotamian art, all the way up to the Renaissance art, which is about 17th, 18th century.
Watu milioni 10 wanakuja kila mwaka kwa ajili ya kushuhudia kumbukumbu zilizohifadhiwa kutoka sehemu nyingi duniani ambazo zina historia ya nchi mbalimbali pamoja ya kuanzia miaka ya kabla ya Kristo mpaka miaka ya karne za 11 na mpaka hivi sasa unavyoweza kuona.
You see very famous paintings like the Mona Lisa painted by Leonardo da Vinci, Venus de Milo that was found in the Mediterranean 50 years ago. There's about over 10 million visitors that come every year to visit it to see.
Ya kufanyika.
Emmanuel Makundi, hapa naona Uislamu na Ukristo umeanza kuwekwa pamoja na watu wameshaanza kusahau tena zile tofauti zao za kidini. Unaiongeleaje hili wanapokutana katika jengo kama hili?
Nafikiri ni jambo la kipekee kwa sababu si nchi zote, hata kwetu sisi Afrika, si mataifa yote ya Afrika ambayo yameleta vitu vya kihistoria pamoja, vya Kikristo na vya Kiislamu kuviweka katika jengo moja. Ni nadra sana kuona hivi vitu. Kwa hivyo nafikiri tuna nafasi ya pekee ya kujifunza kutoka kwa wenzetu, ni kwa namna gani wanaweza wakadumisha. Si kwamba Ufaransa hakuna Waislamu, wapo. Ufaransa pia wapo Wakristo. Kwa hiyo ni jambo la kipekee kabisa kuona kwamba ni kwa namna gani wenzetu wanaweza kutumia nafasi iliyopo kuwaunganisha, kwa sababu hii inaunganisha. Ndani wanaote.
Katika jumba la utangazaji la France 24 na Radio RFI, waandishi wa habari hao walielezwa kuwa Ufaransa imefungua idhaa zinazotangaza kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili ili kuimarisha mahusiano kati yake na nchi za Kiarabu za Mashariki ya Kati na nchi za Afrika zinazozungumza lugha hizo. Hii ndio sehemu ambayo watangazaji wa France 24 ndio wanapopambwa kwa ajili ya kuanza kutangaza wanapoonekana hewani. Ni vitu ambavyo adimu katika nchi zingine za Afrika, lakini tunatarajia kwamba Afrika nayo lazima iwe na vitu kama hivi kwa watangazaji wake.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Stanley Ganzel, TBC, Paris, Ufaransa.